Ikiwa ni siku chache tangu aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema kutoa kauli iliyoibua utata baada ya kusikika akisema kuwa kazi ya bodaboda ni ya laana. Sasa kauli hiyo imemuibua mbunge wa jimbo la Bunda mkoani Mara Robert Maboto na kueleza kuwa kwa sasa Lema amekosa hoja zenye tija, amebaki kutafuta huruma za Watanzania. Maboto ameeleza kuwa kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi nyingine ambazo vijana wengi wamejiajiri na kuhudumia familia zao. Mbunge huyo ametoa kauli hiyo mara baada ya kuzungumza katika kilele cha wiki ya chipukizi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Mara iliyofanyika shule ya msingi Nyakato. Kutoka Rock City Mwanza, Tanzania, Chazi Mseti, Wasafi News.
Kwanza, kabla ya kusema kwamba ni laana kazi ambayo vijana wanaifanya, lazima wewe mwenyewe ujitathmini kwenye nafsi yako. Wewe kama ambaye umewahi kuwa kiongozi kwenye nchi hii, hao vijana uliwasaidia nini? Kwa hiyo mimi kauli ile sikubaliani nayo, kwa sababu kazi yoyote ambayo Mtanzania anaifanya mahali popote pale ambapo inamletea riziki, hiyo ni kazi yake halali. Kwa mfano mimi Bunda pale nimenunua pikipiki 14, nikapeleka kila kata pikipiki moja moja, na nilipeleka kwenye umoja wa vijana kikundi chao cha kata. Nikasema lazima niwape pikipiki ili wao wajiendeshe kama SACCOS yao. Sasa leo ukisema kwamba pikipiki ile sio ajira, mimi kama mbunge nitakuwa nimewatengenezea ajira gani? Kwa hiyo yale ni maneno ya kejeli, na kwa sababu pia mtu yule mwenyewe alikuwa anatoka nje na inawezekana pia ameshasahau maisha ya Watanzania. Inawezekana ndio maana akasema vitu kama hivyo. Lakini sisi kazi yoyote ni kazi, ili mradi na kupelekea mkono kinywani. Ni kazi kwa sababu wanatunza familia zao na familia zao zinakwenda shule. Na kuna watu ambao tumethibitisha wanasema kabisa watoto wameenda mpaka vyuo vikuu kwa sababu ya bodaboda. Swala ni hesabu ya kazi ile anayoifanya. Swala sio bodaboda. Na bodaboda sio kusema kwamba sio kazi, ni kazi kabisa, ni kazi inayotambulika. Ili mradi wao wale vijana wajiwekee malengo na nia moja kwa ajili ya kazi ile, na wakiipenda na kazi itawapenda. Mimi nachowaambia vijana waliojiajiri kupitia bodaboda, wasikatishwe tamaa na mtu wa aina yoyote kwa jambo la aina yoyote. Ile kazi waithamini na kazi itawathamini. Kuna Watanzania wanaishi maisha magumu kuliko dereva bodaboda, na hawajui wanaweza kupataje hata shilingi 1000 kwa siku. Sasa iweje mtu anayeweza kupata 20,000 kwa siku, alafu useme kwamba huyo mtu maisha yake anataka serikali mfanyie maisha tofauti na hayo? Yapi? Na vijana lazima watambue tu kwamba sisi kama vijana, wao watambue kwamba ni wajibu wao kujua kwamba fursa ambazo wanatakiwa kuziona ni zile walizonazo kwenye mikono yao, wala sianze kukalilishwa fursa ambazo anazisikia zikiwa nje ambazo hawezi kuzifikia yeye. Afanye kilichoko kwenye mkono wake, hiyo ndio fursa yake. Kama ni kilimo alime, kama ni bodaboda aendeshe bodaboda na bodaboda. Kitu ambacho mimi nakisema ni kwamba kwanza hao vijana wa sasa hivi tunawalea katika mazingira magumu, kwa sababu mambo ya mitandao haya yamesababisha yani watashindwa kujua jambo muhimu ambalo wanatakiwa kulishika, kwa sababu simu zile hazina madhara, isipokuwa watumiaji ndio wenye madhara, kwa sababu wanaingiza vitu mule saa zingine ambavyo havina maadili kwenye familia. Mfano watoto wadogo wenye umri wa miaka 3 mpaka miaka 15 akaenda kuona mambo ya ajabu mule kwenye picha, kwenye simu mule, yatamfanya yule mtoto katika kichwa chake asielewe ni jambo lipi atakaloliisha akiwa analifuata ya kwenye mitandao au mahusia yale anayopewa na wazazi wake. Ndio maana nasema lazima watoto wale wapewe simu wakiwa walishafikia umri wa kuanzia miaka 18, ambayo wao wenyewe wanajitambua, wachague kile wanachokitaka mule kwenye simu, sio kuelekezwa na mtu.
Napenda kuwapongeza wazazi ambao wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba familia zao zinakuwa salama na zinapata mahitaji yote, wakiwemo wale ambao wanaendesha bodaboda, kwa sababu kupitia bodaboda familia itapata chakula, mtoto anaweza kupata uniform za kwenda shule, lakini amani inakuwepo nyumbani. Kwa hivyo bodaboda zimesaidia familia zetu kuimarika na pengine kuondoa hata tatizo hili tulilonalo hapa la watoto ambao wanakosa malezi au hawako nyumbani kwa sababu moja ama nyingine. Kwa hivyo nawatia moyo na kuwaomba wazazi, hata wale ambao wanaendesha bodaboda na shughuli nyingine zote zikiwa mama ntilie na machinga, kama wakipata nafasi ya kufanya kazi kuhakikisha kwamba familia zinakuwa salama, wazifanye hizo kazi na wala wasisikize kauli zingine za wanasiasa ambao kimsingi hawana nia njema na familia za Tanzania, kwa sababu tunafahamu kwamba nchi yetu bado ni changa, na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tuna imani juu ya jitihada ambazo zinafanywa na serikali kuhakikisha kwamba nchi yetu inatoka katika hatua moja ama nyingine. Kama ulikifuatilia kiongozi aliyezungumza alitoka Canada. Historia ya nchi yetu na historia ya Canada ni tofauti. Kuna mahala tumetoka, kuna mahala tunakwenda. Angalia hata nchi zinazotuzunguka. Kenya kuna bodaboda, Uganda kuna bodaboda, Kongo kuna bodaboda. Kwa hivyo ni stage ya ukuaji. Sisi kama taifa tumekuwa tumefikia hapo, lakini tuna imani kwamba kwenye
115 zitakazoongeza megawati 1500 ambazo zimekuwa zikizalishwa hapa Tanzania. Umeme ule mwaka kesho utakapokuwa bwawa lile limeanza kutumika, zitasaidia kina mama, nguo za kina baba zitakuwa zinanyoshwa, viwanda vitaongezeka. Ni kwa sababu ya miaka miwili ya mama yetu Samia Hassan Suluhu.
Piga makofi kwa balozi wa mama.
CCM oye!
Anakwenda kumalizia sasa.
Watatuweza kweli?
Hao wapi?
Musoma wataweza?
Hawawezi.
Wakija Mara watatuweza?
Hawawezi.
Nawashukuruni sana vijana.
Mimi chipukizi ina manufaa makubwa sana. Kwanza chipukizi inanifunza jinsi ya kuishi katika jamii, jinsi ya kuitetea jamii yetu. Kwa mfano kama tunapokuwa kwenye halaiki hivi, tunafanya mazoezi haya ya uchumi, uvuvi nini. Kwanza chipukizi inatupatia moyo, inasaidia watoto yatima, watoto ambao wametelekezwa na wazazi wao. Yaani chipukizi ina manufaa makubwa sana kwetu.